Kaka mwako huko
Mwashi
mara jimboni au wapi?
niko Dar es Salaam jimboni, naenda kesho.
Ah, okay. Bwana, nilikuwa naomba tu
Nilikuwa huko nikarudi, afu nimeenda.
na mimi niko bado niko Dodoma, kesho ndo nakuja Dar es Salaam jimboni. Bwana, nimejikuta simu ndio nayo hapa, sina namba ya mzee Comrade Kinana. Hebu naomba bwana.
Huwezi kumpata. Huwezi kumpata.
Yupo nchini lakini.
Alikuwepo hapa, si ndio amesaini hiyo tamko lao. Lakini huwezi kumpata. Yaani kumpata kwake ni lazima iwe connection ndefu sana, yaani lazima nichezeshe mimi namna fulani, nipitie kwa watu fulani, yaani kama watu wawili watatu hivi ndio wamfikishie.
Okay.
Sasa labda kama ni jambo la dharura hivi itabidi nihangaike.
Okay, sawa. Nitaka tu kumsalimia na unajua walichofanya ni jambo amewasemea Watanzania, wamewasemea Watanzania unajua.
Si ndio maana nawaambia mle party caucus wale watu lazima wawe jasiri hii, kwa sababu unajua leo atasema Kinana, kesho atasema mwingine, kesho kutwa atasema mwingine.
Na hawa kistaafu watasemwa sasa itakuwa ni nchi gani?
Itakuwa nchi ya ajabu hivi ya kusemana tu.
Unajua kuna unafiki, lakini ukitaka kujua angalia kundi lilivyopoa leo.
Watu wamekuwa kimya hivi na hao wazee wamechoka, wanaona sasa sehemu inazama, tusiposema sisi aseme nani?
Na hilo tamko hilo hakuna mtu atakayetoka nje ya mstari hiyo, kwa sababu huo ndio ukweli, tunadanganyana tu.
Ndio ukweli, ndio ukweli.
Tumekuwa tukinafikiana tu, oh, sasa yako wapi?
Mimi nimebahatika kuiona barua walioiandika sasa. Oh, ni balaa kubwa.
Hiyo barua. Kwa hivyo kuna barua ameshamwandikia aliyomwandikia katibu Katibu wao.
Wamemwandikia Msekwa, wamemwandikia Msekwa, wameweka ushahidi na nini na ushauri wao how to handle.
Ndio. Na yeye akawaambia jibuni mapigo.
Ameambia bwana, pamoja na kuniandikia jibuni mapigo.
Unajua mzee Msekwa naye kama mchochezi fulani hivi.
Sasa yeye anawaambia jamani, nyie mmeshachafuliwa hadharani. Mimi mkiniandikia sisi mpaka wazee waje wakae wafanye nini, itatuchukua muda. Anzeni kwanza kwa kujibu mapigo huko.
Yes. Haya mapigo yaliyojibu mfikishie salamu zangu bwana.
Lakini nitamfikishia salamu.
Na haya mapigo yaliyotolewa haya. Kaka, tunarudi sasa. Nilikuwa nilishasema siku miaka miwili iliyopita kwamba mwisho hata tunaongea lugha moja, ndio hii tunakwenda kuongea lugha moja sasa.
Kabisa tutawekana sawa tu. Wewe haiwezekani, na wao wanasema mle haiwezekani awamu zote zilizopita, awamu zote nne zilikuwa hazina maana. Inawezekanaje? Wewe umepewa kuwezeka nyumba hivi, unamtukanaje aliyejenga msingi?
Haiwezekani. Haiwezekani hata kidogo.
Unamtukanaje aliyeinua tofali? Unaonekana wewe wa kupiga paa ndio wa aliyeinua tofali, unaonekana wewe wa kupiga paa ndio wa maana zaidi.
Halafu wewe ni malaika.
Haiwezekani, si wote binadamu.
Halafu naleta watu wahuni tu hawa mpaka wanapewa na ulinzi, wanakula hela za wapiga kura, walipa kodi. Hivi hawa watu wajinga jinga hawa wametoka wapi?
Huyu dogo anaingia bungeni na silaha, yaani uone hata ulimbukeni wenyewe ulivyo.
Si ni dharau kabisa.
Dharau kubwa sana, kubwa sana.
Wanamfikishia salamu zake. Simu yake ninayo, lakini simu yangu hiyo nyingine ambayo tuna.
Hawezi kupatikana, hawezi kupatikana. Hizo simu zote hatumii simu za hapa, alikuwa na simu zake za nje huko, na zenyewe huwa anazizimazima hivi.
Okay, sawa basi mfikishie salamu zangu bwana.
Nitamfikishia kaka.
Kama umwambie vijana wako bwana wanakusalimia sana, nakutakia maisha marefu.
Amina kaka, nitamwambia.
Haya, okay, asante sana.